Asante sana Mheshimiwa Mwashetani, watu wetu wa Lungalunga, amjambo, amjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Vincent Kemosi, ni mbunge wa ule kwa kule Nyamira West Mugirango, lakini wengine hapa wananiambia ni wa kwetu hapa kwa sababu nimeishi hapa Kwale Ukunda kwa miaka zaidi ya miaka 12. Kwa hivyo nikiwa hapa pia niko nyumbani. Mimi hila pale nimeleta hapa ni kuwa kutoka upo upande wa Kisii, upande wa Nyamira kule, sisi kama jamii ya Wakisii tumeamua wakati huu tutatembea na Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto. Hapo mbeleni kama nyinyi watu wa Kwale tumekuwa tukitembea na yule mzee wa vitendawili. Mwaka wa 2007 tulitembea na yeye. Mwaka wa 2013 tukakuwa na yeye. Ikafika mwaka wa 2017 upande wa Nyamira tukachenga chenga kidogo, tukatembea na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba wananchi wa Lungalunga hapa Kwale, ile maisha mema ambao tunatarajia huko mbele itapatikana hapa kwa Kenya Kwanza, kwa sababu mimi naelewa vizuri sana katika hii maisha yenu hapa upande wa Kwale na Lungalunga, nyinyi watu wa Pwani katika hii uongozi, hasa hii uongozi wa awamu ya pili wa Rais Uhuru Kenyatta, watu wa Kwale mumedhulumiwa na watu wa Pwani kwa jumla mumedhulumiwa. Ukiangalia upande wa bandari hapa, port yetu ambayo ilikuwa inawili hapa, Rais Uhuru Kenyatta alihamisha hii bandari yetu akachukua kule Naivasha ili uweze kuwanufaisha sio wa Kenya, ili kunufaisha jamii yake. Na kama mnataka hii bandari yetu irudi hapa, kwa sababu tulikuwa tunategemea hii bandari katika ajira na katika kupata fedha, mimi nawaomba tupigie hii Kenya Kwanza kula ndio turudishe hii bandari yetu. La pili, katika hiyo hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo ni awamu ya pili, watu wa Kwale na Pwani nzima, mimi najua muko na shida ya mashamba. Hamjaipatiwa vyeti vya mashamba. Ile mashamba ambao mko nayo nyinyi mumedhulumiwa, mumeibiwa. Ukifika hapo mbele Msambweni, ukitembea kilomita 10 ukienda Ukunda utapata kuna shamba ekari 3,000 ambayo imechukuliwa na ile first family, familia ya kwanza ambao wamenyakua kutoka kwa wananchi. Ndiposa mimi nasema tukishirikiana katika hii Kenya Kwanza, maisha yetu yataboreshwa, vyeti mutapata na maisha itabadilika. Saa hii wananchi wa Kenya mzima, maisha imekuwa bei kali. Maisha ya mbolea imeongezeka, maisha ya chakula imeongezeka, maisha ya mafuta imeongezeka. Na hii imesababishwa na Uhuru Kenyatta mwenyewe, kwa sababu ameenda akachukua pesa mingi katika loan. Na hii maisha lazima iongezeke ndiposa apate pesa ambazo zitalipa hiyo madeni. Kwa hivyo ni lazima na sisi wa Kenya tujiulize kama tunataka maisha mazuri hapo mbele. Tupige hesabu, tusije tukapigia huyu mzee wa kitendawili kura, kwa sababu mzee wa kitendawili amekuwa project ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mwenyewe anataka kuendelea kuongoza nchi hii. Ndiposa mkaona mwaka jana ameleta BBI, ndiye apenya kutoka BBI aingie akwe waziri mkuu. Lakini Wakenya na koti zilikataa hiyo BBI. Sasa akapata mwanya ni kuleta yule mzee wa kitendawili ambaye amezeeka ndiye amuingishe akwe rais aendelee kuongoza. Watu wa Kwale, mtamruhusu rais aendelee kutawala hii nchi? Si katiba imempatia miaka 10 na hiyo miaka 10 imeisha. Ni wangapi wanasema Rais Kenyatta aende nyumbani na mzee wa kitendawili? Hebu nione.
Asante sana. La mwisho, hii serikali yetu ya Kenya Kwanza itabadilisha maisha, kwa sababu hapa pwani nyinyi mmenawiri katika upande wa kilimo. Hapa mmepanda korosho ambayo ni mingi sana, hapa mnavuna nazi ambayo ni mingi sana, maembe hapa ni mingi sana. Lakini hata ukiangalia upande huu wa Kwale, hatuna industry hata moja ambayo itaweza kutengeneza ama kuprocess hiyo maembe, minazi ama na korosho ndiposa mpate pesa. Ndio sababu watu kutoka nchi ya jirani ya Tanzania wanakuja wanachukua hiyo korosho, wanakuja wanachukua nazi, wanakuja wanachukua embe, wanawapatia pesa kidogo sana. Kama tungekuwa na uongozi thabiti, ule uongozi ambao utapeanwa na hii Kenya Kwanza, tutatengeneza industry hapa. Nyinyi mtakuwa mnapima hizo korosho, mnapima ile minazi, mnapima zote, ambayo baada ya mwezi mnalipwa. Si hiyo ndio maisha mzuri? Kwa hivyo mi nataka kuwaomba kama Nyamira, sisi tumeamua kutembea na Kenya Kwanza, na nyinyi watu wa pwani mtembee na Kenya Kwanza, tutengeneze serikali. Hebu nione mikono ama kura za William Ruto kama rais wa tano wa nchi. Hebu nione mikono. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mugaka. Basi nataka kuenda upande wa Machakos, muite Senator Johnson Muthama. Tena twamfuata no tena.